Na watoto wake.
Kutoka Dar es Salaam. Huyu ni Sheikh Sabas, atamkaribisha ndugu yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa majina naitwa Sabas Al-Kubra, Sheikh Sabas Al-Kubra Mshindo Diwani, na niko naye hapa Sheikh Yusuf Diwani, naomba naye asimame awasalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini tunao viongozi wetu wa dini, nitambue uwepo wa katibu wetu wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Tanga, Mchungaji Catherine, na kuomba basi walau atoe salamu,
Assalamu alaikum.
kwa sababu viongozi wa dini kwa upande wa Uislamu tunaohudhuria ni wengi, lakini nimalizie na mzee wangu Sheikh Ramia Omar Mgaza. Huyu mahali palipo na wazee hapaharibiki neno, itakuwa hatutamtendea haki kama walau hakutoa salamu. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baada ya kusema hayo, tunao makundi ya watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu kutoka kwa Mndolwa, mwalimu wao Sheikh Abbas. Sheikh Abbas, kwanza acha kikombe uje. Lakini pia tunao Sheikh Salim, vijana wa kutoka Masjid Nur, kiongozi wao hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa upendo kabisa aliomba kuwaalika kuja kula nao iftari watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu ambao wametoka kule kwa Mndolwa kwa Mheshimiwa Mufti. Ana kituo Mheshimiwa Mufti pale, lakini hapa Korogwe pia pale Masjid Nur tunacho kituo. Ni hawa hapa na mabinti hawa, jumla tunao vijana takriban 25 kwa uchache waliohudhuria. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumetekeleza lile uliloagiza, na sisi tumefarijika sana kuona hawa watoto yatima umewakumbuka. Mungu akubariki sana, asante.
Diwani Korogwe mji na wilaya, viongozi wa dini wakiongozwa na katibu wa BAKWATA shehe wetu Sheikh Mhina, lakini mwakilishi wa shehe wa wilaya, lakini pia tunao wachungaji wetu, tunalo jukwaa la maridhiano, tunao jukwaa la amani, tunao viongozi mbalimbali ambao wako hapa, wakuu wa taasisi mbalimbali, ndugu wananchi, wazee maarufu, wadau wetu, taasisi mbalimbali, watoto wetu wazuri ambao tumeshiriki nao leo. Niseme tu itifaki imezingatiwa na wasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote namshukuru Mungu kwa kuwa tumeweza kukutana katika siku hii ya leo na tumeweza kufutari pamoja. Mungu awabariki sana kwa kuitikia wito huu. Nasema asante sana. Pengine tungeweza kuandaa lakini msingeweza kuja, lakini leo mko hapa, na kuna kundi moja ambalo pia halikutambulishwa, ni kundi la watu wenye ulemavu. Naomba na wenyewe wapunge mkono popote walipo, viongozi wao wako hapa. Naomba usimame wakuone na wenzako. Asante sana. Tuko hapa, lengo kuu ni kudumisha upendo, mshikamano. Utamaduni huu uendelee ili tuweze kudumisha misingi ya nchi yetu ya kupendana na kuhurumiana. Ndugu zangu, leo sio siku ya kuongea maneno mengi. Leo ni siku ya kufurahi pamoja na kuona upendo kwa vitendo. Ningependa tu tuiombee nchi yetu ya Tanzania. Tutumie kipindi hichi cha kufunga kuhakikisha kwamba tunaiombea nchi yetu amani, tunaongeza mshikamano na upendo, na hatimaye nchi yetu iendelee kudumu kwenye misingi yake ya amani na upendo.
Inafanikiwa. Lakini kwa kuna kamati ndogo ofisini kwangu iliyoongozwa na katibu tawala wa wilaya. Asante sana wewe na wanakamati. Naomba wote wasimame wapunge mkono. Naomba muwatambue wanakamati wangu jamani, mwapigie makofi, wamefanya kazi kubwa sana. Asanteni sana, tumeona kazi nzuri. Mungu awabariki sana. Asanteni sana, wabillahi tawfik.
Kwa fursa hii ambayo niliopewa kwa niaba ya mashekhe na wageni wote kwa ujumla na viongozi wote, nitaomba niseme machache sana kwa dakika moja au mbili, lakini na imani yanaweza kuwa yakawa yana muongozo bora kwa tukio ambalo tuko nalo. Awali yote nizipeleke shukrani za wilaya ambacho walichokifanya ni tendo moja kubwa sana, tendo ambalo linaonyesha kwamba tuna uongozi madhubuti unaopenda amani, wenye kujali thamini wananchi wake. Ama mimi nitasema maneno mafupi. Moja, kuna mmoja katika watu wa hekima anasema, wadawidaa kabla an yaqula fihi tabibu dai a'yan fastatara. Anasema moja katika watu wa hikma kwamba unapokuwa na tatizo, basi jitahidi sana kuwahi kulitibu tatizo lako au kulishughulikia tatizo lako kabla daktari hajafika sehemu akasema ugonjwa wako, shida yako imekuwa ni kubwa zaidi, haiwezekani. Akasema fa innal harba manshauha haditha, siku zote ukiona vita, watu wanagombana, mataifa yanagombana, chanzo cha vita yoyote huwa ni maneno. Huyu aseme hivi, we nini, kwani we vipi, kwani we vipi? Taifa na taifa, watu na watu, jamii na jamii. Mwanzo wa vita vyovyote huanza katika maneno. Maneno ndio huwa mwanzo wa vita. Wakana sharru, na shari sasa inasimama baada ya kuwa tayari mapambano yanapoamka. Kwa hivyo leo ukiona matendo kama haya, watu wanaitana pamoja, dini zote, rika zote, jamii katika hatua mbalimbali, jinsia mbalimbali, maana yake tunadumisha amani, upendo baina yetu, na kuhakikisha kwamba kila mmoja anamsemea mwenzake mazuri, kila mmoja anamzungumzia mwenzake katika mazuri, bila kujali itikadi yake ya dini, rangi yake, jinsia yake. Na huu ndio Utanzania. Watanzania ni watu ambao tumelelewa katika misingi ya umoja, amani, upendo, bila kujali rangi, dini zetu, tofauti zetu za kijinsia na hata za kimaumbile, kwa maana ya walemavu na wasiokuwa walemavu. Wote tumelelewa katika misingi iliyokuwa bora. Kwa misingi hii, Tanzania inaendelea kuwa ni kinara katika nchi mbalimbali ambazo hawana fursa ya bahati hii ya kuwa wakakaa sehemu moja. Hapa tuko Waislamu, tupo Wakristo, tupo watu wa aina mbalimbali, tuko hapa jinsia mbalimbali kama ambavyo tulivyosikia hapa, lakini wote tunacheka pamoja, tunakaa meza moja, tunazungumza lugha moja. Maana yake huu ndio Utanzania. Shukrani za dhati sana zimwendee mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na timu yake nzima ambayo imeandaa taratibu hii. Na kwa taarifa tunasikia kwamba huu ni utaratibu ambao ndio umekuwa endelevu, kwamba sio mwaka wa kwanza. Basi niseme hii ni ishara njema. Mwenyezi Mungu amjalie Mheshimiwa mkuu wa wilaya na timu yake nzima, na atie baraka katika wilaya hii ya Korogwe. Kama watu wanalima, basi mazao yaweze kuja mazao ya maana, neema ipatikane. Kama kuna shughuli mbalimbali, biashara na mengineyo katika wilaya hii, Mwenyezi Mungu afanye ziwe zenye baraka ya hali ya juu. Lakini sio tu wilaya, bali mkoa mzima wa Tanga, sio tu mkoa wa Tanga, bali nchi nzima ya Tanzania. Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania, ambariki kiongozi wetu wa nchi Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu, lakini pia awabariki viongozi wote wanaoandamana naye katika hali ya kuifanya nchi yetu iendelee kuwa kisiwa cha amani, lakini pia tuyafikie maendeleo ambayo tunakusudia kuyafikia. Yangu ni haya. Kwa baada ya kusema haya machache, kwa majina ni Sabas Al-Kubra, niseme salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.